Ilikuwa kwenye
Blaza amesoma chochote huko?
Na Amna, kweli ilikuwa ni taarifa za.
Amesoma chochote huko?
Unaongelea shambani, kesi ya shamba inamalizwa shambani.
Ah, ifungwe kabisa. Kafungwe.
Nini?
Afande, tunaomba tupokee nasaha zako pamoja na salamu ulizokuja nazo.
Asante keti.
Karibu sana.
Wewe shika huku na
Kama tunavyoshuhudia, tunaona sasa TMDA wakikabidhi dawa hizo kwa afande mkuu wa mkoa, ambaye naye sasa anakabidhi dawa hizo kwa afande mkuu wa magereza mkoa wa Mwanza. Asante sana Afande Saidi Mtanda, mkuu wa
Baada ya kuwa tumeziondoa dawa hizi kwenye soko, tunazifanyia uchunguzi na tukibaini dawa hizi kwamba bado zina ubora, tumeweka utaratibu wa kuwa tunazigawa, tunazitoa kama msaada kwenye maeneo ya uhitaji. Na siku ya leo tena tumerudi magereza hii ya Butimba, tukiwa tumekuja kukabidhi shehena kubwa ya dawa yenye thamani ya takribani shilingi milioni 56,425,292. Dawa hizi ambazo tunazigawanya hapa tunatarajia zitaweza kwenda kusaidia kuweza kurejesha afya za ndugu zetu ambao wameshikiliwa katika magereza hizi zilizopo katika mkoa wote wa Mwanza.
Sasa nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika mkoa wa Mwanza kuendelea kufanya biashara kwa kufuata taratibu za kisheria au taratibu na sheria za nchi. Kwa hivyo swala la ujanja ujanja halifai. Serikali imewaamini wafanyabiashara hawa, lakini unaona wanatumia njia za panya kwa kupitia ziwa Victoria, kwa sababu tuko jirani na nje nchi jirani, wanaingiza dawa hazijafanyiwa ukaguzi, hazijathibitishwa ubora wake. Lakini hizi ambazo mmeletewa nyinyi ni dawa zenye ubora. Tuelewane kabisa. Kwa hiyo zimekamatwa kwa sababu tu taratibu hazikufanya nini? Hazikufuatwa za uingizaji wa dawa nchini. Nitumie fursa hii kuziomba taasisi nyingine na mashirika ya serikali na mashirika binafsi, hata makampuni ya watu mmoja mmoja, pia hata mtu mmoja mmoja kuiga mfano mzuri wa TMDA kwa kuchukua hatua za kuwakumbuka ndugu zetu wanaoshikiliwa kwenye magereza na wenye mahitaji mbalimbali.
Binafsi mimi na wasaidizi wangu tutahakikisha kwamba dawa hizi zinatimiza kile ambacho kumekusudiwa, kuwasaidia wafungwa na mahabusu walioko gerezani, lakini na familia za askari ambazo ziko kwenye makambi yetu, kwa sababu hii zahanati vile vile inasaidia hata majirani zetu waliopo kwenye kata ya Butimba. Kwa hiyo ni msaada ambao jiwe moja limepiga ndege wengi. Kwa hiyo TMDA hujafanya jambo dogo, umefanya jambo kubwa.